Naam, kuomba radhi kwa mtu yoyote anayekosea ni sawa, kwa kuwa ametambua kuwa tayari ameshakosea sehemu fulani. Basi tunaambiwa Farid Mussa omba radhi kimtindo Yanga. Ni kwamba winga mshambuliaji lakini pia machachari wa Dar es Salaam Young Africans, nikimzungumzia Farid Mussa, ameamua kuomba msamaha kimtindo mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuweka video ikionyesha namna ambavyo wachezaji wana soka wanakosa magoli ya wazi. Kumradhi, ni kwamba wanakosa magoli ya wazi. Ni kwamba katika mchezo wa watani wa jadi Farid alikosa goli akiwa yeye na kipa wa Simba Aishi Manula mwite number 1 hivyo baada ya kupewa pasi iliyopigwa na Michael Sarpong, hali ambayo mashabiki waliishia kupiga tu kelele. Farid kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram aliweka video hizo ikiambatana na maneno aliyoandika hivi, alikuwa anasomeka hivi, anasema football hakuna asiyependa kushinda. Video aliyoweka iliyoonyesha mshambuliaji Fernando Torres, Sergio Aguero wakikosa magoli wakiwa wamebaki na makipa. Katika mchezo huo ni kwamba tu watani wa jadi Yanga ilitoka sare bao 1-1 dhidi ya Simba, huku wakionekana kuweza kumiliki mpira vilivyo hasa katika kipindi cha kwanza. Lakini wachezaji wenzake na mashabiki walimpa moyo kwenye sehemu ya maoni, I mean comment, pale chini, akianza Michael Sarpong aliandika Mamo ni sehemu, mamo ni sehemu ya mchezo, tuendelee kupambana. Na shabiki mwingine aliandika usijali mwana, hata sisi tumelipokea hilo, endelea kupambania timu, usirudi nyuma kwa maneno ya wasiojua mpira. Farid Mussa huyo kutoka pale Dar es Salaam Young Africans, unaambiwa ameomba msamaha bwana kwa ajili ya kile kilichotokea pale Jumamosi, kukosa goli la wazi kabisa alipokuwa na mlinda mlango Aishi Manula. Lakini pia hii huenda ikawa ikabakisha ile heshima ya Aishi Manula kuitwa Tanzania One. Unajua mpaka watu wanakupa jina hilo bwana, basi inaonekana umefanya mambo mengi sana sana sana. Basi hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia metano notification. Kama ndo mara ya kwanza kabisa uende kawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote unakuwa unazipata. Niseme tu sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu, lakini pia Instagram account yetu unaweza kutufuatilia kule, akiwa ni jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Chao, and this is how we